Ili mjue Mungu mnayemuomba hapa, ili mjue Mungu mliyetoka huko mbali kwa ajili ya mkuu ya Mungu. Mimi niseme ni kiongozi wa watu wa Freemason. Mchungaji huyu nimempeleka katika ngazi ya Freemason, nimemwelekeza, nimemkutanisha na viongozi wakuu wa Ruvuma na Songea. Huyu hapa na huyu hapa, wote wametembea. Mkitaka kumjua shetani halisi alivyo, muwaoneni wachungaji hawa wawili, watawapa video zao wamerekodi na mamlaka yangu. Mimi nitakuja na mizigo yangu na wachawi wangu hapa madhabahuni hapa hapa.
Amen. Amen.
Nitakuja na waganga, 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 na sema la ya anzili ma takalina mini adhiki ni min Qur'ani. Ustazi kama atakuwepo atanisikia nilichokisema. Nitakuja na wale makohani wenye majini wasiotaka watu kuabudu. Naye huyu mzee Nyirenda atasema uwanja huu waliuroga vipi madhabahuni hii na kikundi chake cha wachawi. Samahani kidogo kanisa, samahani kidogo. Mimi binafsi nimetubu. Kuanzia leo hamtoniona na pete yoyote, hamtoniona na msalaba wowote kuanzia leo, mbele ya mchungaji wangu hapa, mbele ya hapa. Kuanzia kesho nitakuja upya, na mimi nakuja na watu hapa 60. 60. Hao ni wachawi tu. Hao ni wachawi tu kwenye upande wa Freemason. Wachawi wanayeunga na wanayewanga na ungo watakuja naye huyu bwana huyu. Acheni habari za Mwamposa kuwadanganyeni upande fulani. Hapa tunatenda Mungu aliyekuwa hai. Tunamtukuza Mungu aliyekuwa hai. Wanayefuata miujiza ya uongo, kama kesho nitapata kibali na wachungaji waje waangalie fimbo ya Musa na fimbo ya Firauni. Tutafanya njia mbili. Huyu atakaa Firauni, mimi nitakaa kwenye upande wa Musa, alafu muangalie miujiza iliyotendeka viwanja vile ni ya Mungu wa kweli au ni kiini macho. Mkawaambie wengine, kama nitapata fursa hiyo, huyu atakuja na watu wake yeye wa usiku waliosababisha uwanja huu usijae watu, mtajuana yeye, lakini ameokoka. Ameongozwa na sala ya toba na wachungaji hawa wawili nyumbani kwake, sio hapa madhabahuni, nyumbani kwake. Na mimi ninayesema wamefika nyumbani kwangu, wameshuhudia ukweli. Mchungaji, mimi nasema nina wake wangapi?
60.
26 kila mkoa na mwanamke mmoja.
Je, vyeti vya ndoa umeviona?
Ni kweli vyote tumeviona.
Na mimi nasema kwa utukufu wa Kristo, kwa kuwa nimemtumikia shetani miaka mingi, kesho kutwa kanisa nzima kula ni kwangu mimi, waliotoka mbali watalala kwa ajili yangu mimi. Kwa mchungaji mshahara mimi nitamkaribisha nyumbani kwangu, nitamkutanisha na mkuu wa mkoa, nitamkutanisha na mkuu wa wilaya, ili utukufu wa Kristo uinuliwe. Bwana Yesu. Ila nitahitaji kipindi changu hata mataifa, hasa huyu wa Malawi. Nimeongea naye na waziri wake ambapo wa Malawi kwamba nina mtu wangu yuko Tanzania, sasa tutakuja kutembelea kanisa, mnipe mkono, muniunge kumsapoti huyu kwenda Malawi, tukawafunze Malawi wako vipi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.